I'm Ali Bongo Ondimba, President of Gabon, and I'm to send a message to all the friends that we have all over.
Rais aliyeondolewa madarakani aachana na siasa, aomba kuachiwa kwa mkewe. Rais wa Gaboni Ali Bongo ametangaza kujiondoa kwenye ulingo wa siasa mwaka mmoja baada ya kuondolewa madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi. Ningependa kuthibitisha kujiondoa kwangu kutoka kwenye maisha ya siasa na kukataa kabisa azma yoyote ya kitaifa, Bwana Bongo alisema katika barua aliyoandikia raia wa Gaboni. Ali Bongo mwenye umri wa miaka 65 pia alitoa wito wa kuachiwa kwa mkewe na mwanawe ambao wako kizuizini wakisubiri kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za ufisadi. Haijabainika ikiwa kauli hiyo inafuatia mazungumzo kati yake na utawala wa kijeshi au ikiwa anatumai kwamba kwa kukubali kujiondoa kwenye siasa atapata uhuru wa familia yake. Bongo alipatwa na kiharusi mwaka 2018 na hali yake ya afya ilizua hofu wakati wa maandalizi ya uchaguzi wa urais mwaka 2023. Jeshi lilichukua mamlaka Agosti mwaka jana, muda mfupi baada ya Bongo kutangazwa mshindi wa uchaguzi huo ambapo ulipingwa na upinzani. Alikuwa ameongoza nchi yake hiyo yenye utajiri wa mafuta tangu mwaka 2009 alipomrithi baba yake ambaye alikuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 20. Familia hiyo ilikuwa na uhusiano wa karibu na Ufaransa, koloni la zamani la Gaboni.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.